Asifiwe. Mada yetu katika mwendelezo wa siku 70 hizi ni habari nzima ya shetani na maombi, na tunaangalia hapa leo, siku ya leo tunaangalia katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 ambapo tunajikita zaidi leo tena kuona vita. Sikiliza kidogo nikukumbushe hili. Katika maombi, watu wa Mungu, katika maombi, wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza hapa, ndipo pale ambapo mtu huimarisha imani yake. Sio hivyo tu, ndipo pale ambapo mtu huweza kusonga mbele. Sio hivyo tu, ndipo pale ambapo mtu hupata nguvu tena ya kujisikia kwamba mimi ni kati ya watu, katikati ya watu. Sio hivyo tu, katika maombi ndipo ambapo pia mtu huweza kuelewa pambano halisi ni lipi. Na ndio maana sio ajabu kuna watu wanaomba leo, akiomba sana vita vinaongezeka. Hili naishuhudia kabisa. Hata wewe kama ukiingia kwenye maombi yako binafsi, mimi mwenyewe ni shahidi. Kuna saa nikiingia kwenye maombi kabisa kabisa, vita vinainuka, hata vile ambavyo nilikuwa sivijui. Nikwambie tu ya kwamba maombi humvua shetani juu yako. Maombi yana, hata kama changamoto ziwepo, lakini nikwambie maombi yanamvua shetani, yanamuondoa katika maisha yako, yanamuondoa katika vita ambavyo leo unavipigana. Sijaeleweka kidogo. Mtu ambaye haombi ni kama vile kamanda yuko vitani na anapambana vitani pamoja na, ni kama vile askari yuko vitani na kamanda wake. Iweke vizuri hili, anapambana kule vitani, lakini hana mawasiliano na kamanda. Huyu askari anayepambana vitani hana mawasiliano na kamanda juu ya vita anavyopigana. Ndivyo ilivyo mtu ambaye leo yupo katika ulimwengu huu, yupo katika imani, ni kama vile ambaye yupo kwenye imani lakini hana maombi. Ni kama vile ambaye kama askari yupo na kamanda wake lakini hana mawasiliano. Na ndio maana nakukumbusha siku ya leo, omba dada, omba kijana, wale ambao mnatafuta wenzi wa maisha, omba binti, wale ambao mnatamani maisha yenu pia yakae vizuri, huu sio siri. Fanya kazi kwa bidii zote, omba Mungu, muombe Mungu before, fanya kazi, tenda kazi. Wale ambao mabinti, dada zangu, wale ambao mnahitaji kuolewa, pendeza, kuwa na heshima, ombe Mungu. Wale ambao leo mtu wa Mungu katika maombi, nakwambia tu ya kwamba katika vita ambavyo unavipigana leo, wale ambao leo mnatafuta familia zenu, watoto wenu, sijui mambo yao yakae vizuri, habari njema ni kwamba muombe Mungu, alafu weka, fundisha, weka hiki, pangilia hiki, ushindi unapatikana kwenye maombi. Nguvu.